Turudi kwako kwenye mziki wako, kuna kolabo kadhaa ushafanya kali ikiwa na Niki na nani. Umewahi kuwaza kutoka kwenda Kenya, Uganda kufanya ma collaboration zaidi, kutengeneza kama tunavyomuona kama mtu kama Khaligraph na wengine?
Mi unajua nafanyaga collaborations all the time. Sasa ninapofanya collaborations silazimishi, si-force, nataka kitu kitokee natural. Alafu yes, mi kuna wasanii Kenya nishawahi kufanya nao collaborations ambao labda hawafahamiki sana. Maana na vile si drive kumfuata mtu mwenye jina, nafuata pale ambapo kunakuwa kuna chemistry kati yetu. Sasa ya Uganda natakiwa nifanye na The Myth mwaka huu. Khaligraph nishafanya naye collab moja haijatoka, ila kuna nyingine kubwa tutakuwa tunafanya very soon. So basically hicho ni kitu ambacho kinakuja, lakini na collaboration South Africa, Marekani nafanya collabos na wasanii wengine zimetoka watu hawajui, wengine wanatoka Malawi, yani Nigeria. So I have a lot. Sio kitu ambacho mimi nakiwekaga mbele sana kwamba na collaboration ya kimataifa ya nchi fulani. Let the music speak. Kama unanistukia mimi kwamba ninavyokuwa na push mziki na push mziki, si push kwamba nimefanya mziki na nani au producer nani au issue kama hiyo. So basically vitu vinakuja na watu tu wakae tayari. Kitu ambacho kitakuwa kinakuja hapa baada ya kuwa album ya Kisimani, tutaendelea kupush mixtapes, I mean kupush singles za kwenye album, tutakuwa tunafanya videos, lakini kuna album ya compilation ambayo nimekusanya wasanii wengi, Tema Yai na wengine Tema Swahili, watu wengi wengi sana watakuwa kwenye album inaitwa 25 Fly. Hiyo ikishatoka then ndio itakuja album yetu ya SSK kama kundi, maana SSK bado ipo haijafa. And then after the SSK mimi nitakuja tena na album yangu binafsi, ila hapo katikati singles zitakuwa zinatoka, especially hizo ambazo watu wanaziulizia za collaboration, sababu kama ukiangalia kuna album yangu rapper mmoja tu, And the Incredible, nyimbo zingine zote labda wanawashirikisha ni waimbaji. So basically nitaanza kuwa nafanya more collaborations, especially za wasanii ambao watu wanawaangalia au wanatarajia nifanye nao.
Watazipataje sasa wajeje ili waweze kujua kwa wale ambao walikuwa hawajui?
The collabos. Hizo zikitoka watajua, sababu of course nitakuwa na wasanii wao ambao wanawatarajia, so basically watajua tu zikitoka.
Platform zako ni zipi kwenye mitandao zote ambao wafahamu leo?
Of course mimi napatikana kila sehemu, YouTube Wakazi Music, ukienda Instagram Wakazi Music, ukienda Twitter Wakazi, ukienda Facebook Wakazi Music, kote huko mimi nipo. Ukienda iTunes, ukienda Spotify, Apple Music, Tidal, everywhere huko mimi muziki wangu upo. So basically huko kote utanipata.
Shukran sana mzee.
Bless, bless.